Kubwa ambayo imeweza kuandikwa ni Dr. Nchimbi, NEMC itakuwa mamlaka. Dr. Nchimbi, NEMC itakuwa na mamlaka, itakuwa mamlaka husika. Ukurasa wa 8 habari kamili. Taarifa ambayo kubwa ambayo tuko nayo hapa ni Dr. Nchimbi, NEMC itakuwa mamlaka, ukurasa wa 8 habari kamili. Lakini taarifa hii pia Mtanzania unaipata kwa uzuri zaidi kupitia nakala ya gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika kwamba NEMC sasa mamlaka rasmi, NEMC sasa mamlaka rasmi. Hii imekaa vipi? Ni katika ukurasa wa 4 utaenda kupata habari hii kwa kina zaidi. Lakini taarifa hii pia Mtanzania unaipata kupitia nakala ya gazeti lako hili la Dira ya Mtanzania, ukurasa wake wa mbele. Dr. Nchimbi aipongeza NEMC aguswa na mpango wa miaka 5. Dr. Nchimbi aipongeza NEMC aguswa na mpango wa miaka 5. Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 3, habari kamili. Lakini taarifa hii pia Mwananchi Huru wameandika Dr. Nchimbi afurahishwa na utendaji wa NEMC, asema imetimiza miaka 40 yenye mafanikio yanayoonekana. Anajisikia fahari sana kuwahi kuwa mfanyakazi wa NEMC. Ukurasa wa 4 undani wa taarifa hii ni Mwananchi Huru, utaenda kupata habari hii kwa kina zaidi. Lakini Mtanzania Leo, Dr. Nchimbi aipongeza NEMC ni kuwa mpango mkakati madhubuti, asema suala la kuwa mamlaka halina mjadala, kuleta mtaani vijana wangesema imeisha hiyo. Amesema hivyo. Ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 5 utaenda kupata habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini raia mzalendo, Dr. Nchimbi ataka NEMC iharakishe utoaji wa vibali ni vile vya tathmini vya athari kwa mazingira EIA, asema kuchelewesha ni kukwamisha utekelezaji wa miradi. Ukurasa wa 3 habari kamili, utaenda kupata habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini Wamachinga sauti ya wanyonge, Dr. Nchimbi afanya ziara NEMC, ukurasa wa 4 habari kamili. Utaenda kupata habari hiyo kwa kina zaidi. Huku gazeti la Uhuru Vijijini, Dr. Nchimbi atoa maagizo NEMC, ukurasa wa 2 habari kamili. Iko hivyo Mtanzania, pengine tuweze kufahamu kwa kina zaidi hii imekaa vipi ndani ya magazeti kwa siku ya leo, ambapo makamu wa rais ameipongeza NEMC kwa kutimiza miaka 40 tangu kuanzishwa kwake kwa kuendelea kuwa chombo kinachohitajika na kutumainiwa nchini. Vile vile makamu wa rais amesema ili kudhibiti masuala ya uchafu ni vema pia kutambua wanaokuwa wamefanya vibaya katika mashindano ya usafi na kuwataja hadharani, ikiwemo kupatiwa vyeti. Ameagiza ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira kushirikiana na NEMC katika kufanikisha mashindano ya usafi na utunzaji mazingira nchini. Aidha, makamu wa rais ameipongeza NEMC kwa mpango mkakati wa miaka 5 ambayo umeisha, na amesema vitu mbalimbali ambavyo vitakavyowezesha usimamizi wa utunzaji wa mazingira kwa ufanisi, na amesema uanzilishaji wa mashindano hayo ya uhifadhi wa mazingira ni muhimu na itakuwa ni hamasa ya upandaji miti na usafi kitaifa.
Jitihada zenu na bahati nzuri kwenye mpango kazi.
Mmeeleza mikakati ya namna ya kupambana na rushwa. Basi naomba kwenye eneo hili muhakikishe kwamba ile mikakati yenu mnaitekeleza, kwa sababu kama kuna jambo ambalo linatia doa sana ni miradi mikubwa ya nchi kucheleweshwa kwa visingizio mbalimbali, vikiwemo visingizio vya maafisa wastaafu maafisa wasio waaminifu kujaribu kupata rushwa. Ugonjwa ambao umekuwa tatizo sana katika maeneo mbalimbali ni kuchelewesha mambo muhimu ili kutengeneza mazingira ya rushwa. Sasa jitihada za NEMC tunaziona, lakini tunataka wote muongeze jitihada, lakini vile vile sio tu jitihada ya management ya kupambana na wanaofanya vitendo hivyo,